Mashallah, wazungu nasema nini? Sleeping eyes, sijui nini nini, mambo ya macho ya kulala, sleeping eyes. Basi nikasema ndo haya nini jamani, macho ya kulala, nichanganyikiwa.
Ukasema I want namba yake.
Nikatafuta sasa. Sasa katika mmoja wapo hapo ndo akampanga, alijisikia vibaya sana.
Akamfuata kumwambia Edo, kuna dodo sijui chini ya.
Lakini sio ambaye ndo amempa namba tukakutana. Anaambia mwingine, mimi ndo nilimsikiliza kwa umakini. Lakini yule mwingine sikupenda. Lakini kiukweli nashukuru. Sisemi nimepewa malaika ama, lakini nashukuru Mungu amenipa mume. Ananiheshimu, ananipenda, ananijali, ananihurumia. Yaani mimi naweza nikawa najifanya kama naficha vile kama siko sawa. Ananiambia kwani kuna tatizo gani? Uko sawa. Maana mimi nakuita mamako kwa sababu wewe mwanangu na mimi nakuzaa. Maanake mimi nikivurugwa navurugika, tena navurugika haswa, lakini ananijua tu, ananisoma. Basi atanirudisha mwenye chini. Hata yani haivihusiani na yeye, vitu labda vya kazi au mambo tu binadamu tumshana kauli na mtu, basi mwenye atanirudisha. Naambia ndugu yangu unanijua kama nani, maanake tena baada ya mama kweli wewe umechukua mlezi wangu na mchunga wangu, maanake unanijua hata mwenyewe nikiwa najificha hivi unanijua. Nashukuru alhamdulillah. Nimepata mume, nimepata mchunga, ananichunga, ananiambia hili silo, upasi kufanya. Hata kama nitakerwa, nikitaka kureact ananiambia pengine huyu kapitiwa, hayuko kwenye yani ule kwenye ule usawa wake kibinadamu, pengine tu shetani kampitia, mpe muda. Na ni kweli nasikiliza, nikimpa muda utashangaa yule alionikwaza anarudi, ananiomba msamaha, anataka tena tuendelee, kama ni urafiki, kama ni ukaribu au kazi. Nasema kwa hiyo nisingemsikiliza. Kwa hiyo wewe ungejibu, ungekuwa huna tofauti na yeye, pengine wewe ungeweza kuwa mbaya zaidi kuliko yeye.
Mimi nataka nikurudishe hapa hapa huko huko ambapo wanapotaka mimi ili tujifunze, na kuna watu wanataka kujifunza. Community wise, watu wengi kwenye community wanaamini kama hivyo, kuna hiyo kwamba mwanamke kumtongoza mwanaume ni kitu kibaya, ni haifai but not, na hiyo pia ya umri. And that's why napenda sana kurudisha huku kwenye story yenu ilianza vipi. Kuna mwingine mwanamke mwingine labda anamtamani mwanaume, anampenda kweli, anatamani awe mume, lakini ile tayari kishajijengea kwamba mwanamke hawezi yani kuanza. Kwa hiyo anakuwa anaogopa, mwisho wa siku anaweza kupoteza riski yake kwa ule uoga. So mwingine anaweza naweza nikamwambia akanikataa, ile kukataliwa maini yote anahisi kama anataka.
Nikumbusha kuna story moja niliwahi kuhadithiwa kwa nyuma. Kulikuwa na kuku. Alikuwa anakimbizwa na jogoo, anakimbizwa, kuku akawa anakimbia. Lakini mwisho wa siku akawa anasema kwamba nikisimama kwa haraka nitaonekana malaya. Na nikikimbia moja kwa moja nitalala na hamu zangu. Ndo hayo yasema.
Okay.
Mimi naamini kwenye kupenda hakuna kuanza mwanaume wala mwanamke. Kama unampenda mtu, naona hakika kabisa yani huwezi kufanya kitu chochote. Kwenye akili yako yupo, kwenye moyo wako yupo. Huwezi jua Mungu amekuandikia nini. Mimi nimempenda mume wangu, nikamwambia ukweli. Na yeye alikuwa ananipenda ila anaogopa, anahisi atanivunjia heshima.
Mimi nataka ile yani ulivyokuwa na ile the exact words ambayo ulitumia kumuingia.
Kwa hiyo mtu mwingine atumie mbinu mwanangu amwingie mume wangu, sio kweli. Majambazi. Mwanangu wezi watakuwa majambazi. Mwanangu watu watoe mbinu za kijeshi.
Sasa tunataka kujifunza na sisi.
Yaani ni ndio hiyo nasema kwamba mtu kama unampenda mtu, iwe mwanamke unampenda mwanaume, sio kwa kumtamani. Unapenda kabisa, unahisi unampenda, ndio maisha yako, ndio mtu ambaye utaenda kuanzisha naye familia. Sioni kama kuna sababu eti oh mpaka usubiri akutongoze. Tuna marafiki, tuna watu wa karibu. Ukichelewa mwenzio atawahi, alafu tasema kanichukulia. Kumbe we mwenyewe umekufa na tai shingoni. Kwa mimi kama mtu unamhitaji Mimi nilimuingia kitechnique.
Kwa hiyo ulimuingia.
Lakini akawa ameusoma naye mchezo, si unajua tena. Akanielewa, na kwa kuwa alinielewa simuhitaji kwa vibaya, Nampenda, namheshimu, hakuchelewesha akanioa. Na watu walikuwa wanasema kuna msemo si uliingia mtaachana. Tukaambia yani nyinyi ni sawa sana kusubiri meli Mbezi. Kipindi hicho kituo kiko no Ubungo. Kipindi hicho kabla kituo kijamii Mbezi cha mabasi ya mkoani. Tukaambia ni sana kusubiri meli Mbezi na I mean Ubungo. Au kukaa chini ya muembe unasubiri dafu lidondoke.
Ndio.
Na alhamdulillah mpaka leo tupo. Tusina miaka 10 bado siku chache tu.
Bado mko very strong. Okay.
Alhamdulillah.
Okay, hongereni sana.
Asante.
Na hapa sasa kwenye mmeshaingiana, mmeshakubaliana, right? Ilichukua muda gani mpaka mkaamua mfunge ndoa?
Kama miaka 2.
Miaka 2. Okay. Na sasa kwenye hii miaka 2, wewe una familia, wewe una wazazi, wewe una watu wako wa karibu, the same thing na yeye. Yeye ana wazazi na watu wake wa karibu.
Ndio.
Hii miaka 2 haikuleta shida ile sasa kwa upande wako, familia ilisemaje, marafiki zako, na kwa upande wake yeye, familia yake ilisemaje? Changamoto gani mlipitia kwenye hii period ya miaka 2 mpaka mkaaminisha watu au mkafanya watu sasa wakubali waone okay, hawa watu wanapendana, wache waoane?
Ilichukua muda kidogo, lakini sana sana kwa upande wangu, kwa sababu tayari mtu ambaye nimetoka naye kwenye mahusiano na nikapata naye mtoto alikuwa kijana pia naye ambaye nilimzidi umri. Kwa hiyo na alipokuja Haji, mamangu aliona kama ndio yale yale tena yatajirudia. Lakini nikamwambia mamangu hapana, iko tofauti.
Huyu ambaye umezaa naye mtoto. Okay, naomba kabla ya kuuliza naye, una watoto wangapi?
Mmoja. Mmoja nilijifungua bahati mbaya mwaka 2000.
Okay. Kwa hiyo una mtoto mmoja.
Na mtu mmoja ambaye nimejifungua mwaka 2012.
Ah, okay. Ana miaka mingapi sasa hivi?
Mwaka huu mwezi wa 9 anatimia miaka 12.
Ah, okay. Sasa kwenye ile mtoto wako wa kwanza, ile ulilozaa naye, pia mlifunga ndoa?
Tukufunga ndoa.
Okay.
Tulikuwa dini tofauti.
Alikuwa Mkristo, alikuwa Muislamu. Okay. Sasa hicho ndio kilikuwa sababu ya nyinyi kuto kufunga ndoa au kulikuwa na sababu nyingine ambazo?
Mimi naamini tulikuwa hatukuandikiwa kuwa mke na mume.
Okay.
Kwa hiyo nilioandikiwa naye ndio huyo ambaye niko naye sasa. Na huwa sipendi sana kuzungumzia mahusiano ambayo siko nayo, kwa sababu tayari niko na mahusiano mengine, nimeshavuka huko, na nisingependa kuzungumza mtu ambaye tayari pia atakuwa na mahusiano mengine huko kwengine, inakuwa sio kitu kizuri. Mimi kwangu huwa
Okay. Na sasa Leo alivyokuja yeye upande wake, familia yake yeye ilichukuliaje, ilikupokeaje, ilisemaje? Yeye alivyokuwa anakuambia, because obviously yeye ndo alikuwa anajua nini kinaendelea kule. Okay. Kulikuwa na changamoto yoyote?
Mimi nini, yani Leo aliniambia Bei, mimi napenda kumuita Bei. Bei aliniambia kwa endapo atakukataa mama yangu au mama yangu hatakuja kukuelewa, itakuwa mtihani mkubwa sana kwangu, lakini akikubali mama yangu, akaelewa mama yangu, basi hakuna tena mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuwa na kizuizi au kipingamizi, yani ambacho cha kutufanya mimi na wewe tusiweze kuwa pamoja au kuoana. Nashukuru alhamdulillah, upande wa kwao wote wananipenda, nashukuru alhamdulillah. Na kwetu pia wanampenda. Kwetu sisi, unajua Wazanzibari hatuna shemeji wala mkwe, mtoto, kaka, hivyo. Kwa hiyo hata kwetu Leo anaonekana kama mtoto, yani sio kama mtu baki.
Yeah.
Kama ile wanasema kubadilishana familia, mimi nimeenda kwa Leo, yeye yani sasa hii sio kistori kwetu sisi, iko nature, yani iko hivyo.
Wewe. Okay.
Watu wako ni watu wazuri.
Okay.
Bado niko kwenye pwani ile ile. Leo mamake Leo kazaliwa Bagamoyo, niko kwenye pwani ile ile Zanzibari, hata Mji Mwema kwetu tulikozaliwa pia kuna bahari kwa hiyo mle mle.
Pwani ndo ile ile. Okay. Ndo mule mule. Okay. And umesema kwamba una mtoto huyu ambaye ana almost how many years?
Miaka 10, anaingia 12 mwezi wa 9, na maana ana 11.
Okay. Baba yake ni Leo au ana Au ndo huyu uliokuwa ume
Babake ni mwingine.
Ni mwingine.
Lakini Leo kamkuta ana miaka 2. Sasa hivi mtoto anaenda miaka 12, maana almost miaka 10.
Okay.
Leo ni baba yake Fatma.
Mna plani yoyote ya kuongeza kumuongezea mdogo wake anytime soon?
Tunamwomba Mwenyezi Mungu sio mdogo wake, akitufungulia njia na kutupa baraka ya watoto, basi natamani wadogo zake.
Allah atafanya wepesi.
Amina.
Okay. Sasa kuna hichi kitu wanasemaga hakuna perfect relationship kwenye maisha, hakuna mahusiano ambayo yapo perfect, hakuna mahusiano ambayo kutwa mnapatana nyinyi nyinyi nini. Kuna changamoto lazima kwenye mahusiano yoyote yale yapo, because wanasemaga hata vikombe yani vitagongana somehow. Nyinyi kama nyinyi, right, changamoto gani ambayo mnapitiaga labda au sehemu mnakwazana lakini pia mnapatana, lakini changamoto gani? Yani unajua ile hii kihalisia, mtu mwingine anaweza kuangalia na hisi kwamba mtu ambaye labda hajui mapenzi, hajui maisha ni nini, akaona kwamba labda akagombana na mtu wake kule, akasema labda hii ndoa haifai, mbona mwenzangu Riyama wao they're always friendly. Kumbe kuna pia changamoto, lakini mnajua namna gani za kuziepuka. Kwa hiyo mwingine na labda nahisi tu it's always happy time, hajui kwamba lakini kuna subra. Je, changamoto gani nyinyi mshai kupitia au mnapitiaga, lakini kwa ajili ya yale mapenzi mnaweza kuzivuka salama?
Changamoto ni zile zile. Nikisema changamoto za mapenzi ni zile zile, nikiwa na maana ya kwamba kila mwanadamu ana mapungufu yake. Ukiweza kupokea mapungufu ya mwenzako, sifikiri kama kutakuwa na tatizo. Lakini ukiweza we kujidefense kwamba mapungufu yako yeye aweze kuyavumilia, lakini ya kwake yeye kwako wewe ndo ukachukua ndo changamoto, au ya kwake yeye ukachukua wewe kwako ndio yani tatizo, yani sasa ndio huyu anitaki, huyu anifai. Hautakaa na mtu aina yoyote. Vinginevyo ukakaa peke yako kisiwani, peke yako, na pia huko viumbe vingine vitakusumbua. Kwa sababu mahusiano watu wengi sasa hivi wanayazungumzia, lakini asikwambie mtu mahusiano ni yale ya kwako, sio yale unayoyasikia, ni yale ya kwako wewe, yale ndio mahusiano. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa, umekizungumza mwanzo mwanangu hapa, kinaitwa subra. Kama huna subra, sio kwa wazazi, kwa sababu wazazi wetu wakija kuzeeka wanarudi kuwa kama watoto, yaani mtaachana vibaya, kwa rafiki, kwa mume, kwa kifupi kwa jirani, yani kwa mtu yoyote. Kama huna subra, huwezi kujishusha, huwezi kuishi na mtu yoyote. Halafu kila kitu kina wakati, kina mood. Usiende na frequency ya mtu, baki kwenye frequency zako, kwa sababu ukienda naye ujue frequency zitaingiliana, hakuna kitakachopatikana la kueleweka. Kwa kifupi, mahusiano, tusikilize watu wanavyozungumza, tusikilize watu wanavyozungumza, lakini wanasema mwisho wa siku kila aliaye hushika kichwa chake. Mimi nikilia siwezi kushika kichwa chako mwanangu, nitalia mama, nitashika kichwa changu, ni ya kwangu. Kwa hiyo unayoambiwa, unayosikia, ongeza na ya kwako, akili yako, uelewa wako. Lakini kubwa zaidi ni kubeba mapungufu ya mwenzio na kujishusha. Hupungukiwi na kitu. Penzi si unalitaka, linyenyekee. Lakini mtu yuko radhi akatoa hela kwa mganga kwa ajili ya kulinda penzi, lakini hayuko radhi yeye mwenye bila kutumia gharama akajishusha. Maana iko ile kakupiga kombora, anaona rudisha fataki la maana tu. Ndio maana yake. Lakini tu eti hakuna chochote unataka kumfanya mtoto wa mwenzio awe kama zezeta, awe maanake sawa, unaweza kusema unaroga mahusiano. Marogo ni marogo, marogo ni marogo. Unapomroga unachafua nyota yake, unamchafua naye. Kwa nini isibaki tu mnapendana ile wenyewe mpaka ukachanganya na kitu?
Mimi hiyo kitu nilikataa. Kwa sababu kila nikikaa nitakumbuka yule mganga. Kwanza akili yangu mimi haishiki vizuri mambo ya kusema niambiwe masharti. Ehe. Kwanza ukinipa dawa za siku 7 nazichoma siku moja au mbili. Nawaza, yani nikae nawaza kuchoma dawa. Nikae nawaza, yani hivyo.
Ndio ile ya kuoga unakunywa, kunywa unaoga.
Mwisho wa siku unatamkia. Kuna mtu leo tukakaa sasa kageuka simba, sijui wapi dawa ya kuoga, sijui kopo la kwanza kajimwagia maji, la pili kajitia sabuni, la tatu msela kageuka chatu. Ndio mambo hayo. Hayanogi, hayaendi. Tuheshimiane. Tufuate maandiko yetu, tufuate imani zetu, sisi zinasema, mbona zinajieleza tu. Lakini sasa kwa sababu sisi Mungu ametujalia, unajua tumefunguka. Zamani tulikuwa magolikipa, sasa hivi tunafanya kazi, tuna visenti, tuna nini. Ile tusijidanganye wanawake, Sio sababu ya kumdharau mumeo au mtu wako anayekuheshimu.
Kabisa.
Utamaliza wanaume wote wa dunia hii, wallahi nakwambia, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, hutompata. Otherwise uchonge wa mdizi au mfinyange wa udongo wa kwako, lakini sio alioumbwa kiumbe alioumbwa na Mungu na mapungufu yake. Hivyo.
Okay, hapo hapo uliposema, kama ulivyosema kwamba kila mtu ana mapungufu, muhimu kubebana, yani kila mtu abebe mapungufu ya mwenzake. Mapungufu gani ambayo uliyo nayo ambayo wewe umeweza kuyabeba? Kitu gani labda hapa mtu wangu mimi ana hapa kapungua hapa, kwa hiyo madhaifu yake nimeyabeba. Kwanza tuanze na yeye, pungufu gani ambalo labda alishawahi kuwa nalo, alishawahi kukuonyesha ukalibeba?
Mimi kwanza siku zote huwa nakaa najiuliza, mimi na mume wangu labda tunagombania nini? Au tunagombana kwa lipi? Kwa kujenga au kubomoa?
Okay.
Kwa mfano, kama mume wangu ananikataza kitu ambacho hakitokuwa na manufaa na mimi, labda kitakuja kuniletea hasara baadaye, lakini ananielewesha, mimi sitaki kusikiliza au sitaki kumuelewa. Halafu mimi na yeye tunakuja tunagombana. Mwisho wa siku kile kitu kinakuja kunigeukia. Ni kweli lile tatizo linakuja kujitokeza naliona, lakini vizuri sasa awepo. Kama hayupo, sijui utakuwa unanielewa. Na naamini baadhi ya watu wengi hiki kitu kinawatokea. Ndio hapo tunakuwa tujiulize, sisi wapenzi, sisi marafiki, tunachokigombania ni kitu gani? Kwa nini tusikae chini tukasikilizana? Pengine mimi na mapungufu lakini sijijui, ila mwenzangu yangu anayaona. Umeniuliza mwanangu kwamba baba ana mapungufu gani? Mimi nilichoangalia ni mapungufu yangu mimi. Mimi na mapungufu mengi sana, kila siku naongea kuliko mwenzangu. Lakini mwenzangu ananichukulia si ya kuwa na wanaume nje, si ya kuwa mimi labda natoka nje ya ndoa yangu au muhuni. Namheshimu na lakini mimi ni mwanadamu, mimi na hasira. Naweza hata nikakerwa na mtu mwingine, nikawa na matafrani yangu na yani nina vitu vyangu fulani hivi ambavyo hata mwenyewe nikikaa huwa nasema kuna muda mimi nabadilika na kweli. Ni kweli nimekerwa. Lakini ila namshukuru amenisaidia sana. Mpaka sasa hivi naweza nikakerwa, nakaa namuomba Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Hivyo nakaa nasema moyo wangu upunguze hasira, Mungu nitulize, Mungu niwe sawa. Nilimaliza hili kwa usawa, nitatue hili jambo kwa usawa. Yani hivyo amenisaidia sana. Kwa hiyo mimi nikisema nizungumzie mapungufu ya mume wangu, mimi nina mengi zaidi yake. Kwa hiyo mimi leo nikisema nizungumze hata moja tu la mume wangu, kesho ukimhoji mume wangu akikwambia mapungufu yangu 11, si ndo shari inapoanzia hapo? Lakini kila mwanadamu ana mapungufu yake, ila mimi mume wangu hana mapungufu ya kusema yamepitiliza, mimi nimemzidi kwa mapungufu. Lakini yangu kayachukulia, kayabeba, kayapokea. Alhamdulillah. Kwa hiyo mimi kwa mume wangu sioni pungufu, kwa sababu yangu ni mengi kuliko yake. Kwa hiyo yake ile hayo yake machache siyahesabu, na yani nimepata upofu na uziwi, siyasikii, siyaoni kabisa kabisa.
Mjadala nzima ndoa yako na sisi tumeongelea sana. Leo ni Muislamu.
Ndio.
Na watoto wa Kiislamu wameambiwa sunna. Wa ngapi tena?
Wanne.
Wanne. Kitokea leo Leo akasema kwamba nafurahi.
Ah.
Mke wangu wewe. Mimi tumeshafika maisha haya na haya, nyumba yako hii ishakujengea, biashara hii ishakufungulia, mtoto wa kiume.
Ndio.
Na sitaki kutenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na matamanio. Mimi mke wangu naomba ruhusa ya kuwa mke wa pili.
Nioe.
Unahisi response yako itakuwa vipi? Utamruhusu aoe? Na kama hutamruhusu kwa sababu gani? Hebu chukua hiyo scenario kwamba leo Leo kaja kukwambia haya maneno.
Kuna kitu unajua Aya, uhalisia ni nampenda mume wangu.
Uhalisia kabisa.
Yaani umetamka tu hivyo. Yaani hata tukagombana nje. Yaani skando kashaniambia. Yaani kiubinadamu nitaingia unyonge hata nini, lakini nitamruhusu kwa sababu tayari tuko na maisha yetu mazuri. Lakini kumruhusu kwenyewe Mungu amjalie, yani huo muda ukifika. Yani huo muda ukifika, Mungu amjalie hata akajitokeza mwanamke, basi awe mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, sio mwanamke wa kukesha kwenye vibanda kwa waganga, kwa sababu mwisho wa siku yeye ataingia, mimi atanitoa.
Yeah.
Maana mimi kiukweli vilinge siviwezi. Siviwezi. Kwa hiyo sasa atakuja atanitoa, yeye ataingia. Lakini akiwa mwenye hofu ya Mungu na anajua kilichomleta pale ni ukewenza, lakini ukewenza sio uadui, ukewenza ni undugu. Huwezi jua, pengine mimi Mungu atatupa mtoto, mimi pengine nisije kumzalia mtoto, akaja yeye akaleta neema ya mtoto, ni furaha zaidi inaongezeka kwenye familia, ni baraka zaidi. Lakini asiniletee machangudoa, asiniletee wale ntoe hamu nkale.
Ntoe hamu nikale ndio.
Yaani ntoe hamu nkale, yeye hali bila kufanzwa yale mambo yetu yale ya mahaba zindigi pia richahonga hawa hapana. Lakini ikafikia huo wakati tuna maisha yetu mazuri, tumezungumza kwa uzuri, nitampeleka mpaka kuoa na mimi ndo nitaingia naye ukumbini. Hakika nitaweza. Nampenda kiasi hicho, na sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naitaka, na yeye anajua, lakini si kwa hawa danzurureni. Mwanamke hasa mwenye hofu ya Mungu.
Nilishawahi ku Okay. Unahisi wewe ulivyokuwa unaolewa, ulikuwa na hiyo hofu ya Mungu ambayo unataka mwenzako awe nayo?
Nayo.
Okay.
Nayo na anajua.
Okay. Kwa hiyo unataka mfano mtu akiletwa kama wewe.
Maana yake ni kwamba sijawahi kumfanyia uswahili mume wangu. Naongea hapa leo nikiwa mzima na kesho pumzi yangu itakata, lakini kila kiungo changu kitaongea kwa imani yangu. Vitaongea, sijawahi. Kwa hiyo sitapenda kuona tumeishi miaka mingi, tumepambana, alafu ghafla naingia tena kizimwi mtu.
Kwa mtu aje na
heshima yake, mimi nitatambua mipaka yangu naye atatambua mipaka yake. Hiyo kwenye dini ipo. Na mimi ni kioo cha jamii na mimi ni msanii mkubwa. Kwa hiyo siwezi kukiuka sunna ambazo ipo kwenye dini yetu. Siwezi, hiyo kutoka moyoni. Naamini hata kesho kwenye msamaha pia na mimi mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanikumbuka. Mja wangu alifuata sunna yangu. Alimtoa mumewe akaoe mke mwingine kwa ajili ya kufuata sunna yangu. Haya duniani tunapita tu. Kwa sababu mimi naweza nikafa nikamwacha Leo na akaoa wake anaowataka. Leo sijamzaa, Leo ni mume wangu, ana wazee wake na wazee wangu, na dini yetu sisi ya Kiislamu inaruhusu wake wanne. Kwa hiyo siwezi kumpotosha mtu kwa hapa nikae niseme mimi sikubali, mimi si lakini kwa manguvu huingii.
Kwanza huyo mtu anayeanza na magumu na wewe ni nani?
Ehe.
Nauliza, je, watakuweza kweli ukija na nguvu?
Kabisa. Aha. Nakwambia wakijifanyia pweza nitakuwa ngisi. Habari wanayo.
Okay, na hamjawahi kuongelea hili swala?
Tunaongea sana ila hapendi.
Yeye ndo apendi.
Sijui ana act. Sijajua.
Itabidi nimtafute.
Wewe inabidi umtafute, umuulize Chemba.
Aje hapa kae. Tumuulize Chemba, je, kweli au ndo una act?
Ehe. Hapendi maskini.
Kwa kweli tutamuita hapa, lazima Leo aje kufunguka na ReyTox.
Naambia sasa mimi ndo nachelewa kupata mtoto. Mungu akitufungua tukiwa na maisha yetu mazuri, yule atakayemuoa atatuletea watoto. Ingawa alhamdulillah tunaye mdogo wake Tuma ambaye pia yeye mwenzangu alipata na mdogo wangu ambaye mwenzangu amezaa na yeye.
Yeah. Okay.
Alhamdulillah.
Sijaelewa hapo.
Ana mtoto Leo na mwenzangu, yani mdogo wangu, yani ambaye nikisema mdogo wangu nimemzidi umri na alikuwa na kama mimi nilivyozaa huku na ndugu yake Leo yule baba Tuma, na yeye ana
Ambaye amezaa naye? Ah, okay. Na yeye amezaa. Kwa hivyo sema mdogo wangu nika mix, okay, alright. Kwa hiyo mna wawili.
mdogo wangu tuna wawili, tuna Fatma, tuna Rehema.
Mbona mmefika haya? Mungu akileta majaliwa inshallah, lakini hamna stress hiyo.
Apate wa kiume, apate kaka. Wakina Tuma apate kaka yao.
Apate kaka. Kwa sasa hivi anatafuta kaka.
Inshallah.
Basi mkiwa kama ikichelewa chelewa mke wa pili.
Mambo lakini akiwa mazuri.
Mambo, Mungu, basi mimi nitaombea mambo yawe mazuri. Wewe naona kama pia naona kama dua zako usiku na Mungu tupe mambo lakini sio mazuri sana.
Amina. We huwezi amini, nataka mambo yawe mazuri bulbul.
Uongezee mke wa pili.
Sio kuongeza mke wa pili. Ikafikia hapo mwenzangu, unajua ye bado kijana.
Okay.
Mimi leo nimepita miaka 9, lakini unajua wanawake sisi hata angekuwa Leo kanipita.
Yeah.
Unajua sisi tuna uzazi na nini na maumbile yetu sisi tunakuwa haraka zaidi yao.
Haraka kuliko wao, yes.
Ehe. Hata utakuta mume kamzidi mke miaka 10, lakini mke huyo mume mimi nimemzidi miaka 9 mume wangu. Lakini ikatokea wala anajua tena mabega kiroho safi. Lakini tu hicho kwa sababu tusije tukaleta nyoka ndani akaja kututemea sumu, hicho tu. Lakini tukapata mcha Mungu, yatima wa Mungu akamstiri, au mjane wa Mungu akamstiri, lakini ana hofu ya Mungu, mimi radhi kabisa.
Okay.
Sina tabu.
Okay.
Ukiwenza kujiheshimu tu, kusimama kwenye mipaka yako. Ukijua hili nilipokuwa peke yangu nilikuwa nalizungumza halileti shida, lakini sasa niko na mwenzangu, nikilizungumza hili pengine kwake linaweza likaleta shida. Huna haja ya kulizungumza.
Yeah. Hamna haja kuna true.
Heshima tu, mipaka yako na yeye mipaka yake, basi basi.
Ujue mipaka yako iko hivi. Kila mtu maisha naenda. Okay. Asante sana kuhusu ndoa. Last question kwa siku yetu ya leo. Wazungu wanao msemo wanasema hivi, "Show me your friends, I'll tell you who you are." In other words, nionyeshe marafiki zako, nitakwambia wewe ni nani, because watu wengi wanaamini kwamba the people you surround yourself with wanakudefine, kwamba wale watu ambao wewe unakaa nao kuna namna, kuna vitabia ambavyo vinaweza kuwa sawa sawa. Kwa hiyo ukinionyesha mimi rafiki zako ni nani, naweza nikapata picture RIYAMA ni mtu aina gani.
Yeah.
Sasa hapa kwenye marafiki, nikiambia leo labda utaje marafiki zako watatu ambao hawa ni rafiki wa RIYAMA, la kwangu, la kwao, la kwao, wa kwangu, unaweza kutaja kuna nani?
Basi haya. Mimi rafiki yangu wa kwanza mamangu, rafiki yangu wa pili mume wangu, rafiki yangu wa tatu.
Okay.
Hapa najumuisha. Na nikisema mama, mamangu mzazi na mama yake mume wangu. Nikisema watatu mtoto, ni watoto zangu hawa wawili, Fatma na Rei. Sina marafiki.
Okay.
Nina wafanyakazi wenzangu, nina watu ambao nakutana nao na nina ndugu zangu. Basi.
Basi. Lakini apart from that hauna marafiki.
Yes, kwa hiyo ukimwangalia Leo utajua mimi rafiki niko tabia zangu zikoje.
Rafiki yake. Ukoje? Utajua hawa ndo na mfuniko.
Leo ndio rafiki yangu, yeye ni hivyo.
Okay.
Mama Leo, mama zangu Leo na watoto zangu.
Okay. Sasa hebu mimi nikurudishe huku kwa watu ambao umefanya nao kazi na pia kimtazamo mwingine, watu wengi sana waliochukulia wale kama marafiki zako au na wao wakiwa wanaongea, rafiki yangu, sisi tulikuwa karibu, kulikuwa na ukaribu fulani.
Ndio.
Naomba nianze na nani? Naomba nianze na Mwanaheri. Okay.
Kwa watu ambao wanakujua na storyline yako ni kwamba kipindi Mwanaheri anakuja mpaka Dar, yani anahamia Dar, alikuwa anafikia kwako, alikuwa anaishi kwako, mlikuwa marafiki sana, alikuwa mtu wako wa karibu. Na kwa watu ambao wanajua kwamba kuna sehemu au kuna mchango wako ambao wewe kama rafiki uliutoa, lakini kwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu kimetokea kati yenu, tungependa kukijua. Nini kilitokea kati yako na Mwanaheri ambacho kilipunguza urafiki au ukaribu wenu?
Huwa sipendi sana kuzungumzia watu ambao tuliwahi kukutana alafu tukasaidiana, maisha yakaendelea. Unajua kila siku kama napenda kumzungumzia mtu nimemsaidia, nimemsaidia, ni kama unamsumbulia. Hata zile baraka au thawabu kwa Mungu unaweza ukakosa. Lakini kwa kuwa umeniuliza na kwa faida ya labda ya wengine ambao hawajui, Mwanaheri alipita kwenye mikono yangu. Kwanza hajawahi kuishi kwangu.
Ah, okay.
Lakini alipita kwenye mikono yangu kama msanii, kama wasanii wengine. Na palipohitajika support yangu kwake nilisupport, kwa sababu nakumbuka hata Zamaradi aliwahi kunipigia simu akaniambia, nimepigiwa simu na msanii anaitwa Mwanaheri, anasema mdogo wako, nikamwambia msaidie. Alikuwa anahitaji interview, nikamwambia msaidie. Kwa hiyo alipita kama wasanii wengine ambao wamepita kwenye mikono yangu.
Okay.
Nikawa support na yeye pia nilimsupport.
Okay.
Lakini hatukuwa na ule urafiki wa kusema mpaka leo watu waulize au niulizwe. Na mimi siku zote nikiishi na mtu huwa naishi naye kama ndugu. Siamini katika urafiki. Naishi naye tu kama ndugu.
Okay.
Hata jirani yangu mimi leo hii kokote nakoishi, hata wewe njoo bila kunifuata mimi, uliza tu majirani zangu, watakwambia naishi nao vipi. Wa imani yangu na wa imani nyingine watakwambia naishi nao vipi. Mimi ndio niko hivyo.
Okay.
Lakini hakuna kitu ambacho kwa upande wangu labda kiseme tulikuwa marafiki kitu katugawa. Palipohitajika msaada nilitoa msaada, na maisha yalivyoendelea tunaendelea, kwa sababu hata mama pia huwezi kuganda naye milele. Unafika muda unaolewa, unaenda kwa mume wako.
But kuna kuaga na ile mama, unarudi kwa mama, mnasalimiana na mama. Je, we na Mwanaheri mnaongea mkikutana sehemu?
Tunasalimiana kabisa.
Shai kushika simu labda mmoja akampigia mwenzake, hey Riyama, nimekumisi.
Hiyo sasa hivi unajua mambo yamekuwa mengi. Na sio Mwanaheri tu, hata ndugu yako wa damu anaweza kakata hata mwaka asikupigie simu. Ndugu yako yule wa damu ile toka nitoke.
Pigana simu na Sakina Lyoka.
Hata dada Sakina pia.
Mnapigianaga simu kusalimiana vipi vipi hali?
Sasa hapo ndo utaamini Sakina Lyoka ni ndugu yangu, ndugu wangu, kipenzi changu. Lakini huwezi amini, naweza kakatika hata miezi mitatu minne hatujasalimiana. Ila hiyo siku tukikutana, utafikiri tumezaliwa upya.
Okay.
Kabisa.
Na kwenye shughuli mnaambiana, kwenye shida mnakuwa na nini?
Alhamdulillah.
Alright. Sasa kukiwa na shughuli unahisi Mwanaheri anaweza kuwa mtu ambaye unaweza ukampigia kumwambia na shughuli hii inataka uwepo?
Kwa nini nisimwambie? Ikatokea hapa akawa anahitajika, nitamwambia. Mimi mbona alinipigia simu Janet Mwenda Sosnene Stalawa, akaniambia naomba, alikuwa yuko ITV dada, akaniambia naomba na shida namba ya Mwanaheri. Nikampa. Yaani mimi sina tatizo na mtu, labda kwa kifupi ujue. Yoyote, hata ikatokea leo aje kusema mtu ana tatizo na mimi, pengine ana tatizo na mtu, sio yeye.
Yeye ana tatizo na wewe.
Nasemea mtu. Pengine anataka kiki labda.
Okay.
Mtu, yani namaanisha mimi sina tatizo na mtu. Ikatokea mtu akaija kueleza ana tatizo na mimi, yeye ndo atakuwa na tatizo na mimi. Mimi sijakuwa na tatizo na mtu. Kwa sababu mimi na tabia moja, ukinikera nakwambia. Alafu nikisha kukwambia sina kinyongo tena. Ndio niko hivyo. Lakini uzuri ama ubaya, sijawahi kukerana naye. Sijawahi kupishana naye hivi, sijui tutakuwa umenielewa. Na baada ya hapo inaonekana walikuja kina Gertrude Mwita pia kwa support, kaingia Uba, kina Kidoa.
Nimewasupport, wameingia Uber. Kwa hiyo yani kwa kifupi mimi ni daraja. Kwa sababu hata mimi nilipita kwenye madaraja ya watu. Nikisema ya watu sio kama kuna mtu alinipigania, ni kweli nilipambana mwenyewe. Lakini daraja langu Musa Banzi, daraja langu mimi Wananchi Store, sikunufaika kipesa. Lakini leo hii naenda kuwa tajiri kwa ajili yao. Walinitengenezea njia ya kutafuta pesa. Kwangu ni muhimu zaidi. Hata kama kuna mapungufu yao, siwezi nikakaa front nikawaambia watu.
Hebu tuende kwa Tabu Mtingita pia, katika watu ambao pia walipita kwako, lakini kama hivyo mwanzo alivyokuwa anatoka kule kwao anafika Dar anafika kwako, lakini hapa katikati kukawa na sintofahamu ambayo mambo mengi sana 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 yanaongelewa, wengine kwamba labda fulani anamroga fulani, fulani anamroga fulani. Hayo maneno yapo kwa chini kwa chini, sijajua kama wewe umeyasikia au, lakini story kama hizo kwamba nyinyi wawili nyinyi hampatani nini nini, kuna kuwa na wivu, yani fulani anamwonea wivu, fulani kanionea wivu, nimemzidi labda ndio kaniingiza, nimemzidi, vitu kama hivyo. Yes. Nini kilitokea kati yako wewe na Tabu?
Mimi niliwahi kuona moja ya interview zake. Lakini unajua mume wangu amenifundisha tabia moja. Ulikuwa ukinihusisha kwenye kitu akinihusu huwa na react vibaya sana. Akaniambia, mke wangu, kitu kama kikuhusu una sababu ya kureact. Na huna sababu ya kumuelezea mtu mwingine ili akuone wewe uhusiki. Acha, yeye ana akili. Atapima, ataona kama unahusika au huhusiki. Sijui unanielewa vizuri? Usitumie nguvu nyingi. Ulimwengu wa sasa hautaki hiyo kitu unyonge, hautaki hiyo kitu kujielezea sana. Basi nilivyoona ile interview yake, nilimpigia tu simu moja. Kamuuliza tu swali. Lakini nachoweza kusema
Ulimuuliza swali gani?
vile alivyoongea kwa sijui yuko juu yangu, yuko zaidi yangu. Nilimwambia tu kitu kimoja. Nilimwambia, nakumbuka tumefikia huko, nikamwambia nikwambie kitu, alichokupa we Mungu cha kwako. Mi sina. Na alichonipa mi Mungu cha kwangu. We huna. Tena nakumbuka kabisa. Alikuja na maneno mengi. Alikuja na vitu vingi. Mume wangu aliniambia hili. Mtu anayeongea sana, usiongee, kaa kimya, msikilize. Mie tena yeye akiongea na mimi pa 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 pa, akiongea na mimi pa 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 pa. Lakini mwisho wa siku maana yake nikaja nikaielewa. Mimi natakiwa niwaonyeshe choyo kina Mona Lisa. Natakiwa nionee donge kina Tea. Nionee donge kina Kemi, kina Natasha. Ni watu ambao nimewakuta kwenye game. Ya watu nimewakuta tayari mastaa. Kabisa kabisa. Kina Bistar, kina Marehemu Mama Abduli, Marehemu Biindu. Yaani mimi hao watu natakiwa niwaonee, niseme kwamba na wao ndo wadiriki kusema Riyama anatuonea donge. Nikupokee, nikusupport. Nakumbuka karibuni marafiki zangu, nusu ya marafiki zangu ambao wanafanya biashara, nilimpeleka Tabu. Kaambia fanyeni naye. Na mpaka leo hii nikikwambia kuna baadhi ya watu wakinitaka mimi niko busy labda na kazi au nini, mimi napenda mtu kumuona jambo lake clip linakwenda. Naambia mtafuteni Tabu. Na namba kama hana nampa, lakini usimwambie kama mimi nimekupa namba au mimi ndo nimemuunganisha. Ndugu yangu Sakina Lioka anajua. Kuna baadhi ya kazi pia nilim connect alafu nikamwambia usimwambie, na yeye mwenyewe Sakina alishangaa. Mimi sina chuki hasa kwenye riziki, kwa sababu nina imani kwa kila mja na riziki yake. Sio kwake tu. Mi baadhi hata wasanii wengine naletewa mi kazi, namwambia kabisa mtu, mimi niko busy, siwezi kufanya hii kazi, pengine sina kazi, lakini natamani kuona yule mtu anayesota na kuhangaika. Kwa mfano, kuna msanii anaitwa Badra, alicheza sanda nyeusi. Ile sanda nyeusi watu wakiwa walitaka mimi nicheze, alikuwa kwenye group yangu.
Nikamwangalia ana juhudi ya game, nikakumbuka kama mimi nilivyokuwa na juhudi kipindi kile napambana, sikuwa na kazi. Nikawa connect na nikawaambia kabisa msanii mzuri, na ni kweli msanii mzuri anaigiza vizuri. Sasa hivi naamini ni yuko kwenye mabasi ya mikoani, konda mikoani. Na kwa mchukua akacheza na akacheza vizuri, akafanya kazi vizuri. Hiyo mimi ndio hulka yangu. Napenda kuona mtu akitimiza ndoto zake. Napenda kuona mtu akikamilisha ile furaha yake. Lakini nimekuja kugundua nafurahisha watu, alafu wale watu wanakuja kuniletea huzuni mimi. Na ndio maana nikakwambia sina rafiki, sihitaji rafiki. Kwa sababu rafiki wa kweli ni yule atakayejali na kuthamini na kuheshimu. Rafiki ambaye atakusema vibaya mbele za watu, atakuongelea vibaya mbele za watu, sio rafiki wala sio ndugu, kwa sababu hata yeye ana mabaya yake, hata yeye ana mapungufu yake. Alafu kwenye urafiki, kwenye ukaribu, kwenye kujuana, kuna mengi wa watu wanazungumza, lakini watu huwa wanasahau wao wanazungumza nini. Tena ni mabaya zaidi ambayo hata wewe ukisema uyaongee sasa hivi kwenye media mtu anaweza akashtuka. Lakini hatukulelewa hivyo, hatukulia hivyo. Tumelelewa kwenye misingi ya kuchuja na kuchagua la kusema. Kwa hiyo ni lazima mtu uwe na sikio, sio lile tu la kusikia kile unaloambiwa. Utulize akili, usikilize, alafu upime, uchuje, kwa sababu si wakati wa kueleweshana. Ukiamua kuelewa kwa vitendo, elewa. Kama hujaamua kuelewa, mi watu wanakuja wana comment, una roho mbaya, sijui umpendi nani na nani, sijui umpendi nani na nani. Hao ambao siwapendi ndio ambao nimewasupport. Lakini leo mtu umemsupport ndio anakuja kuongelea vibaya kwenye media. Anasahau, je, yeye hana mapungufu yake kwangu? Lakini mimi sijawahi kujibizana na mtu kwenye media, sijamjibu Tabu, sijui aliongea MwanaHeri aliongea pia kwenye magazeti, sijui kwenye ma interview, sijawahi kujibu hata huyu. Na nina uwezo wa kukutana nao nikamuuliza swali na nikajibizana naye na anijibu kwa ukweli na ufasaha wake, kwa sababu mimi napenda ilonyooka. Mi ukiwa unapinda pinda huwezi kuwa karibu na mimi.
Mwanaheri yeye alisema nini?
Sio kirafiki, hata karibu tu hivi na mimi. Napenda mtu alionyoka.
Yeye MwanaHeri alisema nini kwenye
Aliongea vya kuongea mwenyewe, anajua alichoongea. Lakini kwa kuwa sina ugomvi naye na sina tatizo naye, sikuona pia sababu ya kumjibu.
Kwa nini hawa wote kama hivyo uliosema wewe hauna tatizo nao, hauna shida nao, why waende? Unahisi sababu ni nini? Why waende hivyo kukuongelea wewe? Yani unajua, why do you think wanafanya hicho kitu?
Sasa kama mtu anaweza kudiriki kusema labda unamuonea donge kwa sababu yeye katoboa, kwa nini wewe hujiulizi? Pengine yeye anaweza kuwa anakuonea donge wewe, anatamani kuwa wewe. Alikuja kuomba msaada, lakini pengine anatamani kuwa wewe. Kwa nini hiyo kitu watu hawajiulizi?
Ndio.
Lakini kwa sababu mtu huna tatizo naye, unalalamika umemletea mtu vitenge hajapokea. Mimi sifikiri kama ni swala la msingi sana kuliongea kwenye media, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumepeana, wewe unavyo vyangu, mimi ninavyo kwako, mimi sijaongea, wewe hujaongea. Je, vilikuwa na nini hivyo vitenge? Kwa nini unaongea hivyo? Yaani kwa kifupi kuna vitu havi make sense kwa kweli.
Wewe alilalamika kwamba alikuletea vitenge.
Alilalamika Tabu. Alilalamika kwenye media moja hivi. Akawa anasema kwenye interview yake. Oh, na ni kweli akavileta.
Ukuvipokea.
Nilivigawa.
Ulivichukua lakini ukavigawa, lakini ulimpokelea.
Nilivigawa. Nilichukua.
Sasa yeye alijuaje kama umevigawa?
Sijui sasa hapo.
Ulimgaia nani?
Kuna watu niliwapa.
Ambao wanajuana na
Ni familia tu, lakini niliwapa.
Then, yani hao watu ndio hapo pia inabidi uwe makini. Hao watu yani Tabu amejuaje kama umevigawa vitenge?
Sijui sasa hii mwenyewe ndo atajua.
Because inawezekana labda wale ambao umewagaia wewe ulivigawa kwa watu wazima.
Watu wazima. Bagamoyo hiyo.
Bagamoyo moja. Kwa vile umetaja Bagamoyo nitakata.
Si kwa ubaya, lakini niliwapa kama zawadi na wao.
Uliwapa kama zawadi, ndio kwa sio kwa ubaya. Labda mtu ambaye alimpelekea ile information Tabu alimpa story ambayo haipo.
Hapo sasa siwezi kuelewa, lakini mwisho yote kwa yote mimi
Au kujaribu labda kumtafuta kumwambia yani hizi habari za vitenge
kwa kweli ukisha kuniongelea vibaya tu
unakuwa okay.
mimi ni jongoo, ukinigusa tu na mti najikunja na kuogopa. Kwa hiyo lakini sina chuki naye. Unajua kuna kumhofia mtu ukaweka mipaka kuwa naye mbali, lakini humchukii.
Yeah.
Siwachukii. Na watu ambao nawakutanisha nao, ndio maana nakwambia MwanaHeri aliniomba namba Janet Usinaende Mwita nikampa.
Lakini
Ananiambia ana shida naye muhimu. Na huyo Tabu huwa nampa namba za watu kibiashara, nataka matangazo. Tena wengine hawamtaki yeye, wananitaka mimi. Mimi nawaambia mimi na kazi, na ni kweli nakuwa niko kwenye kazi. Mchukueni Tabu. Mbaya, chuki mbaya ya kwenye riziki. Chuki mbaya, vita mbaya ya kwenye riziki.
Kabisa. Usimharibie mwenzako riziki yake.
Yes, lakini mimi sina hiyo kitu kabisa kabisa kabisa. Yaani watu ambao nawapigania kwenye kazi, mpaka wale wenye kazi zao huwa anashangaa. Lakini mimi watu ukipata kazi utambua, RIYAMA anachelewa muda. Mimi nachelewa muda mfano kuja kazini. Lakini mimi ndo nimeconnect kwenye kazi, riski unaipata wewe. Alafu mimi kiwango chako wewe sio kile kama hicho, yani ambacho kilikufanya ukae pale. Ila nguvu yangu mimi, uwezo wa Mungu, ukakaa pale. Muda wangu mimi, lakini mimi nikiwahi, nyinyi mkichelewa, mimi siongei kwa bosi, siongei kwa mtu yoyote. Mimi sio malaika, mimi ni binadamu. Hiyo nazungumzia tu in general, kwa sababu watu wengi wana ile RIYAMA anachelewa, RIYAMA anachelewa kwenye kazi.
In general, yeah.
Mimi binadamu, napokaa unapajua. Kuna muda nilikuwa nakaa Tabata. Foleni ya Tabata inajulikana. Lakini nilikuwa kuna muda nawahi set na kama saa 6 hakuna anayetokea. Watu wameenda kushuti kwingine. Kama 12 labda niko set 12. Lakini watu hawatokei. Siulizi, sisemi. Kibinadamu tunachukulia wamekutwa pengine na changamoto wenzangu, labda wamekutwa. Yaani mimi nachukulia, lakini wao hawachukulii ubinadamu. Wao wanachukulia eti mimi naringa, mimi star. Ni hasadi tu na husda. Hakuna kitu kingine. Lakini hii game haitaki hasadi, husda wala marogo. Hii game inahitaji talent. Wewe ushamroga mwenye kipaji. Wewe una kipaji, unaenda wapi?
Hapo sasa.
Unataka kupiga mbizi nchi kavu? Jamani, mimi ndo kila siku nasema haikufaa lami itakuwa vumbi. Tujipange. Na ndio maana game inayumba. Game lazima iyumbe. Wenzetu wanashirikiana, wenzetu wana umoja, wenzetu wanapambaniana, iko ile, lakini sio ndio imetawala. Kama kweli anaweza basi atapelekwa mbele, anaweza. Lakini hapa kwetu unayeweza unakuwa nyuma, wasioweza wanakuwa mbele. Tunawaacha waende mbele. Gurudumu lisogee, gurudumu linang'ang'ana, gurudumu basi liende, muda inakuwa shaghala baghala. Kwa hiyo ifike time, kuna watu wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri, kuna watu wanajitahidi, maproducer wanajitahidi, wasanii, lakini mambo kwa nini hayaendi? Haya mambo haya, ikiwa mambo yako hivi hayawezi kwenda. Tufungue mioyo yetu na pia maslahi, tusimame kwenye maslahi, sio tu kwenye kuwahukumu tu wasanii, maslahi pia tusimame nayo. Mpaka leo hii Tanzania ukiuliza labda msanii gani ya Bongo Movie analipwa hela nzuri kuliko wote, ni kujipambania tu. Kuna kazi mimi saa nyingine nazikataa, lakini star mkubwa namkuta kakaa pale mimi nilipokuwa nimekataa.
Kwa ajili ya maslahi.
Una maslahi, lakini unajiuliza na maana ukapewa shilingi ngapi? Watu wanaangalia tumbo, hawaangalii future ya kesho watoto wetu na wajukuu zetu. Hawaangalii kwamba kuna watu leo hawatamani hata kuwa wasanii kwa ajili yetu, kwa sababu silka tu ambayo tumesimamisha ni umalaya na uchawi, hakuna kingine. Lakini kwa nini tusisimame kwenye sanaa? Mimi nimefanya kazi Kenya. Kenya hatuwezi kusema majungu hayawezi kukosa, kisi sijawahi kusikia, sijawahi kuona miaka hii. Bosi wangu ndio huyo huyo ambaye leo bosi wa Huba. Lakini leo ukizunguka wasanii wa Huba baadhi kwenye interview na ndio mwapigania wamepata kazi, wanakuongelea wewe vibaya. Lakini bosi yule yule, kumbuka nimefanya naye kazi Kenya miaka, na wasanii wa Kenya wako serious kwenye kazi. Piga kazi tu.
Angalia kazi zao, nenda Netflix. Tuko vizuri wa Bongo, lakini ukweli usemwe, wenzetu wako busy na kazi. Hawako na hii, hawapwapwi sana, hawana tantalila sana. Oh, mimi na wewe nimekuzidi, umeenda wapi? Umefanya nini? Una tuzo ngapi? Ingawa tuzo zenyewe ndio hizo watu wanagaiana kinyemela. Kazi ngumu wanafanya wengine, gurudumu walisukuma wengine, tuzo wanapewa wengine. Sio mbaya. Si tutapewa na mashabiki zetu tuzo yetu. Mungu alishatupa za vipaji vikubwa, tuzo nyingine watatupa mashabiki zetu kwa support yao. Lakini huwezi kukaa ukasema kwa sababu nimekuwa, we umekuwa nani? Wakuwa Mungu. Maana Mungu habadiliki. Kwa gemu hii ya Bongo. Leo kidhaa mara kidhee. Lakini shortly mimi sina chuki na mtu. Ukiona mtu ana chuki basi yeye ndo ana chuki na mimi. Mimi sina chuki na mtu kabisa kabisa.
Balloon time mwenyewe kayataka, kayaomba maballoons, kayaomba mwenyewe. Raha raha. So mabaluni yetu ni matatu.
From these three lazima uchague.
Mawili. Kwa utajibu maswali mawili. Kwa hiyo la kwanza hapa, umependa rangi gani? Labda which one do you want? Which one do you choose?
Nyeupe.
Tena kachagua nyeupe.
Maana mambo yote meupe, hakuna mambo meusi hapa.
Hakuna mambo meusi.
Okay.
Reytox. Kuna mambo meusi.
Twende pop. Ivunje.
Eh?
Itoboe.
Ya Rabbi. Moyo wangu.
Ila hapo swali chini yako.
Ndio nilichokuwa nakifikiria.
Alright, okay. Soma swali. Tusome, tusome. Nasemaje? Kwa nguvu tusome na sisi tusikie.
Bismillah. Umeachwa na mume wako. Unatakiwa kuolewa tena na mtu mmoja kati ya hawa watatu. Romi 3D, Kusa, Uchebe. Mimi naomba mume wangu anichagulie.
Hapo itabidi
Ah, mimi naona sikurwa na Doto.
Hapana. Yaani hiyo wewe utabidi uchague. Hapo ndio kesha.
Ah, hii no comment mume wangu, sitaki mtu anioe. Sitaki mtu anioe.
Chagua.
Baby. Ah, nyinyi.
Hii ni hata baba
Anajua ni nini?
Mwanangu kweli wewe, unapenda ndoa mamako.
Nini? Na hii haihusiani baba, hii ni just.
Ole wako umwite mume wangu umpe kikaratasi na kichana labda niwe sipo.
Kija atapewa kikaratasi chake. Na hamna kumwangalia. Tuangalie sisi hapo, chagua. Romi 3D, Kusa wa Aunty Ezekiel au Uchebe. Inji na anajiita nani Uchebe? Mpiga.
Sasa mimi hawa wote ndugu zangu.
Chagua mmoja.
Sasa yani haya makubwa kwa sababu unajua maneno yanaumba jamani.
Mungu atamweka baba yangu milele na milele na
Just game.
Mwanangu mimi kuja kufanya interview, hata interview sijamaliza hata kuniachanisha na babako. Jamani hili swali gumu. Hey, haya basi Uchebe.
Uchebe. Why Uchebe?
Why Uchebe?
Ah, Uchebe gari yangu ikiharibika hata nitengenezea. Basi.
Imeisha hiyo.
Imeisha.
Haya, from here which one?
Bado nina maswali mengine?
Bado moja.
Mume wangu, haya maswali tu ya kipindi. Nakupenda. Hey, wewe mwenyewe unajua. Nataka hilo la zambarau sijui ndo kizungu papa.
Chukua ufungue. Last question of the day.
Ukipata nafasi moja ya kwenda Ikulu na mtu mmoja kati ya hawa watatu na atoe hotuba mbele ya rais.
Wewe wote wawili, partner wako.
Umepata nafasi wewe ehe, uende Ikulu, Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, roho yetu.
Mimi ya kwenda kwa Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi.
Ukienda huko uende na mtu mmoja ambaye atakuwa partner wako, mtaenda kutoa hotuba mbele ya rais pamoja. Utamchagua nani awe partner wako kwenye hii kazi hii pale juu, mkae muonge wote wawili kati ya hao watatu, wataje?
Chidi Benz,
Mhm.
TID,
Mhm.
toto mdogo kaa wote, Doto Magari,
Tamchagua nani?
Chidi Benz,
Chidi Benz.
Why Chidi Benz?
kwa sababu tunarudi tena, kila binadamu ana mapungufu yake, lakini mimi Chidi alinifanyia kitu ambacho siwezi kusahau.
Okay.
Tulikuwa tunazindua Swahili Classic yetu, mimi na mume wangu. Kana sisi ilikuwa mwaka 2019.
Mhm.
Nilimwalika Chidi, lakini baada ya hapo unajua vitu vinakuwa vingi, nikawa nimesahau kumkumbusha.
Mm.
Lakini huwezi kuamini, katikati ya show nilimwona Chidi na crew yake wanaingia ukumbini. Ilikuwa imechangamka kiasi fulani shughuli, lakini alivyoingia tu Chidi Benz ilizidi kuamsha kila mtu, kila mtu. Respect sana Chidi Benz.
Okay.
Unajua kila mtu ana uchizi wake pale utakapo mletea wewe uchizi wako.
Mm.
Hawa wote ni wadogo zangu na wote ni wapambanaji, lakini kwa nini namzungumzia Chidi? Kwa sababu tayari alishanifanyia kitu ambacho kwa mi bado namhesabu Chidi ni star, na mpaka leo kesho hakuna kama Chidi kwa kile ambacho alikifanya. Yani wa kuziba pengo lake hayupo kama Ngwea Chidi. Kwa hiyo ifike mahala, iwe kwa mapungufu, iwe kwa mitihani, iwe kwa jambo lolote, tuombeane kheri, tuombeane Mwenyezi Mungu. Kwa imani yetu sisi Waislamu tunasema amhidi mtu, yani tuseme amgeuzie, yani pale alipo amrudishe kama awali, kwa sababu hatujui. Unaweza kusema unga, pengine Waswahili walishafanya yao, alafu wakategea kwenye unga. Hata kuna watu baadhi walikuwepo walitegewa mambo ya mtu kafa na ukimwi, lakini watu waliotembea nao hai mpaka leo. Kwa hiyo ndio tunarudi pale pale tena, watu wakikushindwa kwenye kipaji, basi watatafuta tu njama za kukuangusha au kukudondosha. Basi iwe kwa kuteleza kwake au iwe kwa njama za kibinadamu ama mipango ya Mungu, kila mtu apewe heshima yake. I respect you brother Chidi Benz sana sana sana.
Chidi tunakupa maua yako.
Na hata leo nikiwa na jambo langu tamwalika.
Mm.
Yeah.
Alikuja alifanya show nzuri, sikumlipa, lakini alithamini, alijali, akaheshimu. Kwa hiyo na mimi namthamini, najali, pia namheshimu, na tujifunze hilo. Changamoto ya mtu usitupe nafasi ya kumdharau, sababu mimi na wewe kesho hatujui hatima yetu, hatuijui. Mungu atupe hatima njema, atujalie wote heri na salama.
Amin. Asante sana, na hiyo ilikuwa Balloon.
Mume wangu, unajua kila mtu nyanya wa kiongozi. Unajua baby, nakupenda na kuheshimu. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni kiongozi wangu katika imani. Kesho utaulizwa mimi nikipotoka, na unaniongoza vyema. Nakwambia.